Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Vijimambo asubuhi ya leo. Na kwenye Vijimambo kuna tabia hii moja ambayo ningependa tuangazie. Ushawaiona mtu ambaye wamepatana, wanapanga kuoana, ndugu na dada, alafu usikie ndugu amesema wacha, juu alikuwa bado anaendeleza masomo, wacha niende masomoni ng'ambo. Dada anasema wacha niendelee na masomo, na saa hizo maybe ameacha dada pale, dada akiwa na matumaini kwamba ndugu yuaja. Alafu la kushangaza ni kwamba ndugu akienda kule masomoni ama dada ameenda kule masomoni, anaenda kule alafu anabadilisha mind, vindu vichenyanga. Yaani mtu ako huko anakungojea, anakupigia simu kila siku, mnaongea, anakusubiri, anasema ai, hii masomo yako miaka 2 ama hiyo 5 itaisha lini? Nataka uje haraka tufanye harusi. Kwa hivyo mtu anabakia mwaminifu, anakungojea. Wewe kule umeenda unajichanganya changanya huko, ukitokea huko umebadilisha mawazo, unakuja una mtoto na ulikuwa umeokoka, mpaka dada anashindwa, wewe ulikuwa umeokoka, nimekungoja miaka hii yote, surely hivi ndio naweza nifanya? Na hukumwambia hata, anashtukia tu kifika. Ni tabia chwara. Na vile vile kuna wengine ambao si ng'ambo. Umeacha mke wako mashinani ushago kule, unaishi mjini ukihustle, ukitafuta tafuta, alafu yeye na ni mke wako mshaoana, alafu yeye anajua tu mume wangu ni mwaminifu, mume wangu ameokoka na kadhalika. Alafu la ajabu anasikia oh, ametoka kule mjini, ako na watoto wengine watatu wanne, na kila mtoto ako na mama yake. Anashindwa, mimi nimekuwa kwa mwaminifu hapa. Ama wacha hivyo, amerudi nyumbani, alafu ndio huyu amemwambukiza ugonjwa. Hiyo ni tabia gani? Si kuwe mwaminifu tu kwa ndoa yako. Kwa uchumba hutaki kuwa mwaminifu, ndio huyo kwa ndoa pia vile vile. Kwani kuna mmoja alisema mmerogwa nini? Nini mbaya? Ni wakati saa hizo wanasema Bwana asifiwe vizuri sana, lakini tabia tabia chafu aina gani? Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, ni tabia mbaya na ni tabia chwara kutokuwa mwaminifu kwa mwenzako. Unapofikiria kuhusu kutokuwa mwaminifu, fikiria, je, iwapo yule mwenzako angefanya kile ambacho unataka kufanya, will you be happy about it? Je, utafurahia? Na hata we ni kijana, we kijana ambaye unapanga kuoa na kuolewa, ufikirie kwamba yule ambaye nitaoa akifanya vile ambavyo anafanya saa hii, will I be happy about it? Na niambie na nijue kwamba alikuwa anafanya hivi, will I be happy about it? Na Mungu wa mbinguni anaponiona, is he happy about me? Na saa hizo naenda nasema Bwana asifiwe sana, Bwana Yesu asifiwe. Unasifu nani? Kwa hivyo la kufanya, mpendwa msikilizaji, unapofanya vitu za ajabu ajabu, ukijua ni vema uachane nazo, maana hizo vitu zitakuhaunt, zitakurudia, maana kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Kwa hiyo hiyo ni tabia chwara. Unaweka mtu hanging, unamweka, unaweka, anakungoja, anakungoja, alafu mwisho wake, kwa mfano mwingine naye anakushughulikia, we ni mgonjwa, unakuwa we ni mgonjwa, kwa hivyo hujiwezi, anakushughulikia ukiwa mgonjwa. Unapopona, kuna kisa kimoja nilikisikia jana, mwingine akisema alikuwa mgonjwa, akakuwa mgonjwa, alafu alipopona akamwacha akaendea mwingine, akamwacha akasema hii ni my past, now I'm going to my future. Your future. Haya, mnakaa pamoja wakati mmeoana, hamna kakitu, mko hamna pesa, mko hapo mnang'ang'ana, chakula cha kupata lishe la kila siku ni kazi, ni maneno, ni kama mnapigana vita kupata tu chakula, chakula, chakula. Alafu wakati mmefika mahali Mungu amewabariki, amewainua, pesa imeingia, mna kwenu, mna gari, magari, mna nini, biashara imeshika. Unatoka unasema hii mali siwezi manage, mke mmoja hawezi manage. Unatafuta mwingine wa pili, wa tatu na nne. Sasa wewe mpaka unaweza fanya mpaka mtu aseme hata ni heri ungepata utajiri, bakia tu pale uli. Kama uaminifu unabaki kwa kuwa maskini, basi ni heri ubaki hapo. No wonder kwa Biblia imeandikwa maskini mtakuwa nao siku zote. Maana kuna wengine wakipata kidogo tabia inabadilika. Mama anakuwa hawezi ambiwa chochote. Wakati alikuwa hana, mzee ndio ana provide sawa, lakini afika mahali mzee amefutwa kazi, mama baki peke yake ndiye ana pesa. Yaani mzee alikuvumilia wakati hukuwa na kitu. Wakati sasa saa hii umepata na umepata zaidi kumliko, umekuwa sasa wewe umemea pembe. Sasa wewe ndio kusema. Unasema ndio kichwa cha boma. Mzee nyamaze. You are here to be seen not to be heard. Unaambia mume wako. Kisa na maana mwanamume mgani mwenye hana pesa? Really? Na unaponisikiza kama wewe una hiyo tabia, unamdharau mume wako kwa sababu una pesa nyingi kumliko, ishindwe mfululizo. Maana yeye alipokuwa nazo na wewe hukuwa nazo, hakukudharau. Mbona asimdharau? Naam, na kwa upande mwingine, wakati hamkuwa na pesa mlikuwa mnaishi kwa amani. Mbona sasa hivi mzee umepata pesa umemdharau mke wako? Umeona sasa hafai. Sasa utafute KD what? Sasa hizi ni KD what, gari mpya. Okay, hiyo mpya zaidi.
Haya, nakwambia mwenda tezi na marejeo ni papa hapa, utajua hujui. Kwa hivyo popote pale uliposema Victor unaongea vibaya, lakini kama una hiyo tabia achana nayo, la sivyo. Unajua kuna mtu mmoja alifika mahali mume wake akafika mahali akanunua gari, walikuwa wanang'ang'ana tu, biashara ikashika kidogo, wakajipanga, alafu mume akapata position kubwa kwa kampuni moja kubwa, na akapata na hiyo position analipwa pesa mzuri. Mume akawa hapatikani nyumbani. Mama akawa anasema, "Hey, mume hapatikani nini?" Na ni mtu ambaye alikuwa ni kiongozi kanisani. Hapatikani nyumbani, hapatikani nyumbani. Kidogo kidogo akaanza kusikia two stories, two stories. Kidogo kidogo akagundua, akaprove ni kweli. Alipoprove ni kweli na mume wake akajua ni ukweli kwamba kuna kitu, kuna something alipata kwa mfuko, akajua kwamba hii, na vile mwanaume alijibu, unajua kuna wanaume akipatikana off guard, kuna venye anachanganya maneno, akajua hapa kuna uongo. Unajua mwanadada tu wako na ile sixth sense, ukianza ukora wanajua wengi wao. Naam, kwa hivyo basi alipofika mahali juu mume hataki kukubali ukweli na hataki ndoa yake iharibike, wana watoto wataumia bure. Mama alifika mahali akapiga magoti akaambia Mungu, Mungu, hii kazi uliyompa ndiye inafanya anaharibika, anakosa kuwa na nidhamu, si umnyang'anye hiyo kazi. Hakumaliza wiki, kazi iliisha. So please, unapomtendea uovu, maana wewe na yeye ni mwili mmoja. Mtendee mume wako uovu, mtendee mke wako uovu, wewe na yeye ni mwili mmoja. Unapomdharau hivyo, kuna jambo anaweza sema mbele ya Mungu na utapata matokeo yake. Kwa hivyo please don't, usijaribu. Anyway, hiyo ni tabia chwara. Wamdharau mwenzako na ulikuwa umemweka parking kwa muda mrefu. Anyway, kwenye vijimambo, kama una mojawapo hizo tabia, achana nazo, la sivyo useme hukuambiwa. VMM kipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Vijimambo. Tabia chwara, si kuweka parking, tupilie mbali. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.